Mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester Chalwe leo bungeni ameiuliza serikali kwamba lini itachukua hatua za haraka kuhakikisha wananchi wanapata vitambulisho vya taifa ili wananchi wasikose huduma mbalimbali. Akijibu swali hilo la nyongeza, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni ameahidi suluhisho la kudumu na kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha wananchi wote wanapata vitambulisho na bilioni 42.5 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa kadi ghafi bilioni 8.5 ili kuepukana na changamoto hizo.
Mheshimiwa Condester Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Ndani ya jimbo la Momba wapo baadhi ya wananchi wengi kadhaa ambao wamekosa kupata mfuko wa TASAF na zoezi la kuandikishwa kwenye mbolea kwa sababu wamekosa vitambulisho vya taifa. Je, ni lini serikali itachukua jambo hili kwa haraka na kwa dharura ili wananchi hao waweze kupata haki yao ya msingi kwenye hayo mahitaji? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condester Chalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na wananchi kukosa huduma mbalimbali, nilieleza katika swala la nyongeza la Mheshimiwa Faria kwamba namba za utambulisho zinaweza kutumika katika kupata huduma mbalimbali. Lakini kama kuna changamoto katika maeneo mahsusi ambayo ameyagusia Mheshimiwa mbunge, kwa mfano eneo hili la TASAF na sensa kama nimesikia sawa sawa, na mbolea, basi nilichukue pamoja na kukaa na mawaziri wa sekta husika ili tuweze kulifanya kazi kama serikali. Lakini suluhisho la kudumu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho vyao, na ndio kipaumbele cha serikali na jitihada ambazo tunachukua kuhakikisha hilo linatekelezeka. Na kwa bahati njema katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 42.5 kwa ajili ya ununuzi wa kadi hafi milioni 8,500,000. Upatikanaji wa kadi hafi hizo utasaidia sana kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumza.
Kwa taarifa za kina endelea kutufuatilia kwa ukaribu. Langu jina Debora Munisi.